Sasa jambo la maana kwa watu wa Makete kwamba uvumilivu wenu lakini ujasiri wenu wa kuhifadhi mazingira umetupa ujasiri na sisi leo kuja. Mngeharibu vyanzo vya maji, mkakata miti, mto huu ungekauka, tusingekuwa na mradi huu na wala tusingekuja hapa. Kwa kweli wa kwanza wa kupongezwa ni ninyi watu wa Makete kwa utulivu wenu na uhifadhi wenu wa mazingira. Na kwa kweli mimi sio mchungaji, lakini ningeweza kunyosha mikono yangu niwape baraka. Mungu awabariki sana. Mmehifadhi mazingira, mmejinyima kukata miti. Manufaa watakaoyapata sio ninyi watu wa Makete peke yenu. Watu wa Busokelo watapata umeme, watu wa Geita watapata umeme, watu wa Mbeya watapata umeme, Lindi, Mtwara, kila mahali watapata umeme, si kwa bahati mbaya, kwa sababu ya utulivu wenu, mmehifadhi mazingira na sisi tunakuja kujenga mradi huu. Sasa nina habari njema. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekusudia kwa dhati mradi huu tuutekeleze. Mradi huu ukitekelezwa utakuwa mradi mkubwa wa pili kwa miradi yote inayozalisha kwa kutokana na maji. Huu mradi utakuwa unapitwa na Julius Nyerere peke yake. Huu mradi ni mkubwa kuliko Kidatu. Huu mradi ni mkubwa kuliko Kihansi. Huu mradi ni mkubwa kuliko Mtera. Huu mradi ni mkubwa kuliko Hale. Huu mradi ni mkubwa kuliko Nyumba ya Mungu. Huu mradi ni mkubwa kuliko Pangani. Huu mradi ni mkubwa kuliko Rusumo. Huu ni mradi mkubwa wa kielelezo, itakuwa fahari kwa nchi. Nimekuja kuambia, hatukuja hapa kupiga picha, tumekuja kuambia tunataka kuongeza vyanzo vya umeme, tutoke kwenye shida ya umeme ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Na ninyi mtusaidie jambo moja. Moja, mtuunge mkono. Mbili, mtunze mazingira. Tatu, mchangamkie fursa kama Injinia Toto alivyozungumza. Shughuli zitakapoanza hapa zitakuwa za muda mrefu. Mradi huu utachukua zaidi ya miezi 60 kuujenga. Watu watahamia hapa. Litajengwa bwawa, mtaliona hapa. Kutakuwa na barabara inapita juu ya tuta lile. Kutakuwa na tunnel itakuwa chini ya ardhi. Kimo cha maji kutoka usawa wa ardhi itakuwa mita 1000 na mia ngapi?
Na 294.
Na 294. Patakuwa parefu sana na maji yale yatakuwa yanatusaidia kuzalisha umeme. Hapo vipi?
Wilaya ya Makete imetawanyika sana, ulikoingilia na hata mwisho wake ni mbali sana. Wakati tunapewa ubunge mwaka 2020 tulikuwa na changamoto ya vijiji 68 kuto kufikiwa na REA. Ninavyozungumza leo tumefikisha vijiji vyote umeme kasoro kijiji cha Kiguru. Changamoto imebaki kwenye vitongoji kusambaza, lakini kwa maana vijiji, wilaya Makete vijiji vyote tumefika. Madiani umeme umefika, Inio umeme umefika, Bulongo umeme umefika. Changamoto ni kusambaza kwenye mitaa, ambao nadhani ndio awamu hii ambayo serikali inaendelea nayo kutupa vitongoji awamu kwa awamu, kwa sababu haiwezi kutoa vitongoji yote kwa wakati mmoja. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, hapa ndo nyumbani kwa Dr. Kusiluka, hapa juu ulipopita hizo nyumba juu, na wazazi wake wako hapo. Hili eneo lina barabara, hii barabara ni ya TANROADS. Tunaendelea kuomba kuongeza nguvu barabara hii kwa sababu kule kuna sehemu tumeacha barabara njia panda, bwawa litapita, kwa hiyo litakata ile barabara. Matumaini yetu barabara kubwa ya kuelekea Mbeya itawekwa kwenye hili tuta kubwa. Hilo ndio limekuwa ombi letu la wilaya na ombi letu kwa TANROADS, na tumewakua tukiyashirikisha. Hata Mheshimiwa Bashungwa alipokuja juzi tulimwambia barabara ikipita hapa itasaidia zaidi, kwa sababu ikipita tofauti na hapa itakuwa imeacha kata 5 bila kupitiwa na barabara, kitu ambacho sisi kwa serikali kitakuwa kina tija. Barabara lazima iende kwa wananchi. Ikipita polini hiyo sio barabara tena, tunahitaji iende kwa wananchi. Kwa tumaini letu ni kwamba ili tuta litakavyojengwa na watu wa TANESCO wanatusikia hapa, ni kwamba litabeba pia barabara kuelekea Mbeya, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa mkandarasi, yuko site na ameshatoa bilioni 78 tayari, mkandarasi ameshalipwa.
Lakini huyu mhandisi mshauri tuliyomweka aliweza kushauri na ameweza kusanifu vizuri mradi huu kwamba sasa kutakuwa na njia kama alivyosema mbunge Festo, kutakuwa na njia tuta pale pale kuna daraja itapita. Kwa hiyo hili limeshatekelezwa, ni swala tu la wakati wa ujenzi hilo litafanyika na tumeshalifanyia kazi. Kwa hiyo halina shaka. Kitu kingine kwamba tulikuwa na alternative nyingine kwamba pamoja na hapa, kwa sababu kunaweza kuwa kuna shughuli mbalimbali zinafanyika hapa ama kwa emergency yoyote inaweza ikatokea, Kwa hiyo tukashauri vile vile kwamba kuwe na njia ya pili mbadala. Kwa hiyo tumechapisha njia kutoka hapa Ilolo kwenda Nyangongo. Tutakuwa na njia nyingine ambapo kutakuwa na daraja dogo, itaunganisha hii njia, itakuja kuungana na huku sehemu ya Mwakauta. Kwa hiyo kuna alternative mbili, wanaweza wakapita hapa na wanaweza wakapita hapa. Kwa hiyo hiyo yote imezingatiwa katika mradi huu.